Kwingineko, waendeshaji baiskeli walemavu wa Kenya wameanza mazoezi nchini Ufaransa kujiandaa kwa michezo ya Olimpiki kwa wanamichezo walemavu itakayoandaliwa kuanzia tarehe 28 Agosti hadi 8 Septemba jijini Paris. Mabingwa wa Afrika Dedan Ireri Maina na Kennedy Ogada watashiriki katika mashindano ya kuendesha baiskeli uwanjani na barabarani. Hii itakuwa mara ya kwanza kwa Wakenya hao kushiriki kwenye mashindano ya kuendesha baiskeli kwenye michezo ya Olimpiki. Ireri aliweka historia kwa kuwa Mkenya wa kwanza kutoa dhahabu nne kwenye mashindano ya bara Afrika iliyoandaliwa mwezi Juni jijini Cairo, Misri. Aidha, Ogada alifuzu wakati wa michezo Jumuiya ya Madola jijini Birmingham kwa mwaka 2022 baada ya kumaliza katika nafasi ya sita kwenye shindano lililotwaliwa na Nelly Afachi.
Kuwa tukiride na yeye, na I believe tumejitayarisha vya kutosha kwamba tunakuja huku Paris, hatujakuja tu kubahatisha.
Maandalizi yangu iko sawa, sababu nikija hapa already nilikuwa nimefanya mazoezi, so hapa tu ni ile kuzoeana na hewa, na nimeona hewa ya hapa pia ni mzuri, ni karibu tu zinakaribiana za huko kwetu Kenya. Natarajia mambo itakuwa mzuri.